Na mtazamaji, na ripoti ya upasuaji ya marehemu Edwin Chiloba inafanyika leo katika hospitali kuu ya Moi Eldoret. Gabriel Kudaka yuko kule sasa, na kumbuka kwamba awali alikuwa amezungumzia swala la hilo akisema kwamba mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor atakuwa anazungumza na anaelezwa kwamba amezungumza. Kwa hivyo tusikize tu kile ambacho amesema kuhusiana na upasuaji wa mwili wa Edwin Chiloba.
I can tell you we have done hospitals. We are one of the few hospitals in the country that has been doing construction, like the hospitals you can see dotting this campus. Every time we construct a new hospital, it gets full the next day. So it tells us that there are more people who are suffering out there who need these services, but they are not getting it. So we would like to request all Kenyans to support this project.
Sorry, Daktari, sorry to interrupt you.
Yes.
There's some station who want to go live at once.
All right.
Waiting for a recap of what you have said.
So he wants to recap, but I'm getting done also just in a minute, and then him.
Yeah.
Yeah.
Dr. Johansen and Daktari, we are about going live Citizen TV.
Yeah, okay.
They are already live, eh? You can read.
Fine. So can you recap? Yeah, all right. So Dr. Johnson. Okay.
Daktari,
Okay, so today we are here at the MTRH to perform a postmortem on the body of the late Eric Kiprotich Kiptoo, who the circumstance of death is in the public domain. And from our findings, we found that the late Eric died because of asphyxia, which is caused by
Swale, vile umesema tuko katika hospitali mazungumzo ya upasuaji Chiloba na vile macho ni daktari ambaye tayari
smothering. Smothering, what I mean is we found that he had a piece of jeans trouser which was tied around the mouth and around the nose. There were socks which are stuffed in the mouth, and he had what is called cyanosis, whereby when you look at the fingernails, they were bluish in discoloration, an indication that he was lacking oxygen when he died.
yale ambayo kana kama ameweka
So the cause of death, as I said, is asphyxia due to smothering. We tried looking for any other injuries. We didn't see any other injuries. So based on that, we took some samples for further analysis to find out whether this person was drugged prior to being murdered.
kuuawa ambayo yapo katika mwili wake.
Yes.
Pengine kama tutazungumza naye Johansen Oduor tuweze kusikia tu moja mawili.
It was asphyxia due to smothering.
Yeah. Daktari Johansen, kama unaweza kuja tu tuzungumze moja, tuko live on Citizen TV, ukuje tuzungumze moja mawili tu.
You can come here. You want him to stand? You can just stand a bit, Doctor.
Okay.
Swale Johansen huyu anakuja tuzungumze naye kwa sekunde moja mbili tu, pengine Wakenya wanatamani sana kusikia ni vipi, nini kiliweza kutokezea kwa Edwin Chiloba. Daktari, Wakenya wangependa kujua daktari, nini hasa kiliweza kufanyika kulingana na uchunguzi ambao umeweza kufanya? Maswali mengi.
Leo tulifanya uchunguzi kwenye mwili wa marehemu Eric Kiptoo Kiprotich, and tumeangalia mwili yake. Ile tulipata ni kwamba marehemu Kiptoo alikufa kwa sababu ya ukosefu wa hewa. Ukosefu wa hewa ilisababishwa na mtu aliyebanwa kwenye mapua na kwenye mdomo hadi hangeweza kupumua, ndio baadaye akafa.
Unasema kwamba kulipatikana na nguo, socks ndani ya mdomo wake, kuna majeraha yoyote pengine yaliweza kuwa?
Tulipofanya uchunguzi, kile ambacho tulipata ni alikuwa amefunikwa mdomo na
Na mtazamaji, tuiradhi kutokana na swala hilo, tutakuwa tunarejea tu baadaye. La kumbuka, kwanza ilikuwa ni upasuaji wa mwenda zake Edwin Chiloba. Kumbuka kwamba mwili wake ulikuwa umepatikana ndani ya sanduku, na hivyo tunasubiri kupata ripoti hiyo ili kujua haswa kiini cha kifo chake. Tumsikize.
swali ya ile tunajiuliza kwamba alikuwa amepewa drugs ama kitu kama hiyo ndio aweze kukosa kuresist alipokuwa anafanyiwa hayo maneno. Yes.
Na daktari, wengi walisema kwamba kuna macho yalikuwa yameng'olewa, yapo yote ama mwili wake uko sawa tu?
Macho alikuwa yote, hiyo watu walisema ni macho yametolewa ni sababu ya decomposition. Mwili ilikuwa naoza, na kwa kawaida mwili kama inaoza unaweza ona kama macho yametolewa lakini haijatolewa. Yes.
Naam. Naam, ni maswali mengi tu daktari, watu wangependa kujua kwa Sababu mengi yamesemwa kuhusiana na jamaa huyu. Swali ambalo pengine nikimalizia, pengine unafikiria hakuna chochote, unasema kwamba mmechukua pengine samples kwenda kufanya uchunguzi, Wakenya watarajia matokeo lini?
Kwa vile sample huwa inafanywa na idara ingine ya serikali, singeweza kuongea kuhusu hiyo sababu haiko under my direct control. Yes, but kwa kawaida huwa naona kama inachukua about 3 to 4 months. Yes.
Naam, asante sana daktari. Okay. Tunaye pia msimamizi wa hospitali hii, mkurugenzi wa MTRH daktari. Pengine daktari, kuhusiana na swala hili, wewe una yapi ya kusema?
Asante sana.
Na mtazamaji, kama ilivyoelezwa kwamba kuna sampuli ambazo tayari zimechukuliwa kutoka kwa mwili.